Nani kiongozi mstahiki wa kuvaa viatu vya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuongoza baada ya kufariki ni nani? Katika kuangalia maudhui hii tukasema kwamba mitazamo mikuu ni miwili. Mtazamo wa kwanza ni ule ulioshikwa na Ahlus Sunna wal Jamaa, na mtazamo wa pili ni ule ambao umeshikwa na hawa waitwao Shia. Ahlus Sunna wal Jamaa anasema aliyestahili kuwa kiongozi kama ilivyokuwa ni Abubakari, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali radhiallahu alaihim ajma'in. Wao Shia wanadai kwamba hapana, si Abubakari wala si Umari wala Uthman waliofuata, bali Ali ndio aliyestahili kuwa kiongozi. Sasa kitabu chetu kimejikita katika kuorodhesha dalili za wale wanaosema Ali ndio aliyestahiki kinyume na Abubakari kama ilivyokuwa, na majibu dhidi ya hoja hizo zao ambazo wamezitoa. Kwa hiyo tunaanza na al-fasl al-awwal, al-adillatu an-naqliya liman qala bi awlawiyati Ali ibn Abi Talib bil khilafa qabla Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa rad alaiha. Tunasema kuna hoja mbili. Kuna hoja ya kwanza ni naklia, hoja za kunukuu kwenye wahai, ima Qur'ani au Sunna, na kuna hoja za aklia, kujadili matukio yalivyo na kuoanisha na kujotoa hoja. Kwa tunaanza na zile hoja ambazo za naklia na majibu dhidi ya hoja hizo. Al-mabhathu al-awwal, sehemu ya kwanza katika albabu al-awwal, al-fasl al-awwal, hadithul ghadir, hoja iliyonakiliwa ya kuonesha kwamba kiongozi mstahiki baada ya Mtume salama ni Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu warda, ni hadithul ghadir. Hadithul ghadir ni mazungumzo aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wakati akirejea katika hija Maka, akija zake Madina. Eneo hili ilipo baina ya Maka na Madina, katika sehemu ambayo palikuwa pana mkisima au mchirizi ambao unapitisha maji ambao maarufu kwa jina la Al-Ghadir au Ghadirul Khummi, wanaweza kuita hivyo. Kwa eneo hili palitolewa mazungumzo. Mazungumzo haya ndio wao wanastashihidi kwamba ni dalili tosha kwamba Sayyidina Ali ndio alikuwa kiongozi, si Abubakari wala Umari na Uthman waliofuata. Kwa hivyo tuwe pamoja katika mazungumzo haya na tuwe pamoja katika majibu kwa mujibu wa hoja ambayo imetolewa. Anasema an Zaidi ibn Arqama radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Zaidi ibn Arqama Allah mwiradhi, qala, anasema qama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawman fina, alisimama Mtume Muhammad sallama kwetu sisi siku moja, khatiban, alisimama hali ya kuwa akitoa khutba, speech, akituhutubia, bima'in, katika sehemu ambayo ilikuwa ina maji, yud'a, inaitwa khumman, inaitwa ni khumma. Kwa hiyo unasema ghadiru khummin au ni khum, eneo hilo baina Makka wal Madina, eneo hili kwa baina ya Makka na Madina, sehemu inaitwa Juhfa. Fahamida Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamshukuru Allah tabaraka wa taala, akamsifu Allah, wa athna alayhi, akamshukuru mwenyewe na kumsifu, wa wa'adha, akatoa waadhi ni mawaidha, wa dhakkara, na akakumbusha sana katika siku hiyo. Thumma qala, kisha mwisho akasema neno yafuatayo: ala ayuhan nasu, tambueni enyi watu, fa innama ana basharun, haka mimi ni binadamu, si vinginevyo mimi ni mwanadamu.
Yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujiba, inakaribia kuja mjumbe wa Mola wangu, anakaribia kuja mjumbe wa Mola wangu, fa ujiba, nami itakuwa sababu ya kuitikia ujumbe huo. Atakuja mjumbe wa Mola wangu, fa ujiba, ili iwe sababu mimi kuitikia ujumbe huo, mjumbe kutoka kwa Mola wangu. Rusulul Manun. Ujumbe huu ni ujumbe maalum wa kwamba bwana wewe sasa unahitajika, yako shamalizika, ondoka duniani, elekea akhera. Kwa mjumbe huyu anakaribia kuja, na mimi itakuwa sababu ya kutoa majibu kumuitikia mjumbe huyo. Wa ana tarikun fikum thaqalaini, na mimi naacha kwa ninyi vizito viwili. Awwaluhuma kitabullahi, katika vizito viwili hivyo cha kwanza chake ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala, fihi alhuda wan nur, ndani ya kitabu hicho kuna mwongozo na kuna nuru, kwa maana ya mwangaza. Kuna mwongozo bwana, Uislamu uko humo, an-nur, kuna nuru humo bwana, hakuna kiza, hakuna upotevu. Mara zote matumizi ya Qur'ani nur yanaonesha wazi ni hidaya, na dhulumat manake ni dhalal. Katumwa Mtume salama aliyukhrija nasa mina dhulumati ila nuri, autoe watu kwenye viza kwenda kwenye nuru. Viza atatoa vipi watu akaepuka na viza? Mbona kila siku wanaingia tu vizani, kisha wanaingia nuru. Dhulumat kwa maana yake dalalat, dalal, nur, alhuda, mwongozo, imani. Kwa hiyo ndani yake kuna mwongozo na kuna imani ya sawa ya mtu kumjua Mola wake na si kupotoka. Fakhudhu bikitabillahi, sasa chukueni na fuateni yale yote yaliyo kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wastamsiku bihi, na shikamaneni na mambo hayo, yachukueni na miyakamate barabara. Fahatha ala kitabillahi, mjumbe wa Allah tabaraka wa taala akahimiza sana watu kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Waraghaba fihi, na akahamasisha kweli kweli watu wajikite kwenye kitabu hicho kitukufu cha Allah tabaraka wa taala. Thumma qala, kisha akasema, wa ahlu baiti, na kama pia shikamaneni na watu wa nyumbani kwangu, shikamaneni na watu wa nyumbani kwangu. Dhakirukumullah fi ahli baiti, na kukumbusheni nyinyi kwa Allah kuhusiana na watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, na kukumbusheni jamani nyie kwa Allah na watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, na kukumbusheni na kuwaidhini jamani kwa Allah na watu wa nyumbani kwangu. Faqala Husainu ibn Sabra li Zaidin, akasema Husain ibn Sabra li Zaidin, waman ahlu baiti ya Zaid, tujulishe tuwajue nani hao ahlu baiti ya Zaidi. Alaysa nisauhu min ahli baitihi, hawakuwa wakeze ndio watu wa nyumbani kwake? Qala, akasema nisauhu min ahli baitihi, wake zake ni katika watu wa nyumbani kwake. Walakin ahlu baitihi man hurima asadaqa ba'dahu, lakini watu wa nyumbani kwake ni wale ambao wameharamishwa, wamenyimwa sadaka baada yao, baada yake hawapewi sadaka. Hao ndo watu wa ahlu baiti. Anajibu hivyo Zaidi baada ya kuulizwa. Qala wa man hum, ni nani hao ambao hurima sadaqatu ba'dahu, wamenyimwa sadaka baada yake. Hurima sadaqatu, wamenyimwa sadaka baada yake Mtume salama. Wa man hum, nani hao? Qala, akasema hum alu Ali, hao ni wote familia ya Ali, wa alu Aqil, na familia ya Aqil, wa alu Jaafari, na familia ya Jaafari, wa alu Abbas, na wote familia ya Abbas. Qala, akasema kullu haula yuhrima sadaqa, hawa wote ndio wamenyimwa sadaka. Qala naam, akasema ndio, hao wote wamenyimwa sadaka. Alhadith akhrajahu Muslim fi sahihi, kitabu Fadail Sahaba, bab min Fadail Ali, hadith nambari 2408. Wajaa inda ghairi Muslimin, na imekuja kwa siku ya Imam Muslim, katirmidhi wa Ahmada wa Nasai fi al-Khasais wal Hakim wa ghairihim, ziyadatun anna an-nabiy sallallahu qala, na kumekuja ukiacha kwa Muslim, kwa Tirmidhi, Ahmad, Nisai, An-Nasai, na katika fil Khasais Ali, hii ni katika Khasais Ali wanaita, imekuja na kwa al-Hakim wa ghairihim ziyadatu anna an-nabiy sallallahu qala, kuna ziada ambayo hii Mtume alisema hivi, man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, man kuntu maulahu bas fa aliyu maulahu. Neno maula katika lugha ya Kiarabu linakuja kwa maana nyingi sana, si maana moja tu. Kwa hivyo unapotaka kuleta tafsiri ni sharti sana uangalie munasaba alati qila fiha nas, mazingira ambayo maelezo hayo yamesemwa, ili uwe na tafsiri sahihi ya neno lile ambalo limetumika pale. Neno maula huja kwa maana ya sayyid, huja kwa maana ya maula, kwa maana ya rafiki, bwana, mola, rafiki yako wa karibu, maula, maulaya, ewe bwana wetu, ewe kiongozi wetu, ewe msimamizi wetu, yote yanakuja hayo. Sasa man kuntu maulahu, yeyote ambaye mimi ni maula wake, ambapo tafsiri ya moja kwa moja ambayo inatumika na Shia, yule ambaye mimi ni kiongozi wake, sayyiduhu fa aliyu maulahu, basi na Ali ni kiongozi wake. Hiyo tafsiri ambayo inakamatwa na Shia na kujenga hoja hiyo katika maneno haya. Tunaendelea mbele, tunanukuu kisha tunakuja uchambuzi. Wajaat ziyadatun ukhra, na pia zimekuja ziada nyingine, kamithli qawlihi, kama mfano kauli yake Allah aliposema, Mtume aliposema Allahumma wali man walahu, e Mola wali man walahu, mpende aliyempenda, mpende aliyempenda huyo Ali. Waadi man adahu, na usimpende, kwa maana mchukie, mfanyie adui atakayemfanyia adui Ali. Wansur man nasarahu, na mnusuru atakayemnusuru Ali. Wakhdhul man khadhalahu, na mtelekeze aliyemtelekeza Ali. Asiyemthamini Ali na wewe pia usimthamini, mwache mkono. Waadiri alhaqa ma'ahu haythu dara, izungushe haki kwake katika hali yote ambayo itakayekuwepo, basi haki ifanye kwa kwake. Haya maneno yote anasifiwa Sidna Ali. Wa ziyadatun ukhra, na ziada nyingine, la jadwa min dhikriha al'an, hakuna umuhimu wote wala manufaa yote kuzitaja hizo ziada nyingine hapa hivi sasa. Zipo nyingine, lakini hakuna umuhimu wa kutaja hapa hizo. Lengo ni hoja iliyokamata na namna ya kuijibu. Kwa imejaribu kuoneshwa, lakini ziko nyingine nyingi ambazo zazungumzia fadhaili za Ali ambazo nyingi sana hazikusihi, ima maudhua, ima makudhuba na mfano wake, au dhaifa, lakini zipo ziada nyingi sana.
Fa amma ziyadatu, ama ile ziada ambayo imesema man kuntu maulahu fa aliyu maula, fawaradat inda Tirmidhi, riwaya hii imekuja kwa Imam Tirmidhi wa Ahmad na Imam Ahmad wa Nasai na Imam Nasai wal Hakim na Imam na Hakim wa ghairihim na wengine wasiokuwa bi asanida sahiha ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imekuja kwa mategemezi sahihi kabisa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Riwaya hii imesihi. Kwa hiyo min haythu isnadi sahihun. Sasa tatizo liko kwenye mafuhumu, mantuq la bas, mafuhumu hadha alhadith. Wa hadha alhadith, na hadithi hii yastadil bihi ash-Shia, wanaijengea hoja Shia ala anna Aliya radhiyallahu ta'ala anhu wal khalifatu ba'da ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kwamba Ali ndiyo kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, min babi qauli nabii sallama, kwa sababu ya mlango huu wa kauli ya Mtume aliposema man kuntu maulahu, yule ambaye mimi ni maula wake, kwa maana kiongozi wake, fa Aliyu maulahu, basi Ali naye pia ni kiongozi wake, kwa tafsiri hiyo. Wayaquluna, na wanasema inna qaula nabii sallallahu alaihi wasallam, tamko la Mtume Muhammad sallama, in man kuntu maulahu fa aliyu maula, ay aliyu wal khalifa wal maula bimaana alwali, ay sayyidi, kiongozi, mtawala, msimamizi, alladhi yajibu an yutaa, ambaye ni wajibu, ni lazima atiiwe. Hadhihi yajiyatu dilala, hapa ndipo mahalu shahidi ambapo wao wamejengea jihatu dilala, ndio upande ambao wao wamejengea hoja kwamba Ali alifaa kwa kiongozi kwa sababu ya maneno haya Mtume salama, man kuntu maulahu fa aliyu maula, maana maula bimaana al khalifa sayyid alwali, kiongozi. Amma wa amma ziyadatu aziyadatu al-ukhra, ama ziada nyingine ka kaulihi, kama tamko lake Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, mpende anayempenda Ali, mchukie anayemchukia Ali. Hadhi ziyadatun, ziada hii, hadhi ziyadatu, ziada hii sahaha baadhi alilmi, wameisahihisha baadhi ya alilmi, wa sahihu annahu la tasihu, lakini kauli sahihi ziada hii haikusihi kwa mujibu wa sayansi ya hadithi, haikusihi kwa mujibu wa sayansi ya hadithi. Wa amma ziyadatun unsur man nasarahu wakhdhul man khadhalahu wa adil alhaqa ma haythu dara, fahadhi ziyadatun aidan makdhuba, pia ziada hii ni makdhuba, ni uongo ambao umetungwa, si kweli, ala nabii sallallahu alaihi wasallama, dhidi ya Mtume Muhammad sallama, ni uongo. Man kadhaba alayya falyatabawa maqadahu minan nar, atakayenisingizia mimi jambo ambalo mimi sikulisema, sikutoa mwongozo, basi aandae makazi yake katika moto wa Jahannam. Faniyadhu billahi min dhalik. Hadithi au ziada hii sio sahihi, haikusihi, ni makdhuba. Wajaa alhadithu kadhalika, pia ilikuja hadithi kadhalika an Ali radhiyallahu ta'ala anhu lamma kana fi rahba fi al-Kufa, rahba eneo la Kufa, anau qala, amesema man samia rasula sallallahu alayhi wasallam yaqulu, atakayemsikia mjumbe wa Allah yaqulu li, akisema kunambia mimi, yauma ghadir khummi, siku ya Ghadir Khummi, eneo hili ambalo kuna chemchemi ya maji. Man kuntu maulahu fa aliyu maulahu. Hadithi hiyo imekuja kwamba Ali alisema katika eneo la Rahba Kufa, yeyote ambaye alimsikia Mtume sama akisema kwa ajili yangu mimi yauma Ghadir Khummi, man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, fashahida bidhalika 12 badriya, Anasema walishuhudia hilo katika siku hiyo watu 12 ambao hawa walishuhudia katika vita vya Badri. Katika kauli hiyo walishuhudia watu 12 katika wale ambao walioshuhudia katika vita vya Badri. Riwaya hii ni silsila sahiha nambari 1750 katika hadithi sahihi. Sababu kauli Nabii sallama wa hadha alkalamu li Ali. Sasa sababu inaitupa tuchukue tafsiri sahihi, sio kwa hii ambao wanaijengea hoja Shia ya maneno haya ya Mtume Muhammad sallama na maneno haya ya Ali. Anasema yazumuna, wanadai anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, innama awqafa an-nasa fi hadha al-makani fi al-harri shadidi, Mtume Muhammad sallama aliwasimamisha watu bwana katika kipindi cha joto kali sana katika eneo hili ambalo kuna chemchemi ya maji. Aliwasimamisha ai fil Juhfa, katika eneo la Juhfa, alati fiha Ghadir Khummi, pana hicho kisima cha maji cha Ghadir Khummi. Wa kana adaduhum akthara min 100,000, ilikuwa idadi yao zaidi ya watu 100,000, akthara min 100,000. Wa kana muftaraqa alhajiji, na walikuwa ni mahujaji ambao katika maeneo tofauti. Wanaojitama bihim nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwakusanya wao, yani akakusanyika pamoja nao. Mtume salama aliwakusanya akakaa pamoja nao, liyubayina lahum, ili awabainishe wao hadha al-amra, jambo hili, wa huwa man kuntu maulahu fa aliyu maula, wayaziduna ziyadata allati marra dhikruha, na wanaongeza ziada ambazo tumezisema muda si mrefu. Wasahihu, sasa kauli ambayo ni sahihi, anna hadha alhaditha, hadithi hii sababuhu amrani ithnani, hadithi hii sababu yake ni mambo mawili makubwa. Alawwal, jambo la mwanzo, an Buraida ibn al-Husaybi radiyallahu ta'ala anhu qal, anasema arsala Khalid ibn al-Walid ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam liyursila lahu. Huyu Buraid ibn Husayb Allah mwiradhi anasema alituma Khalid ibn Walid, alipeleka ujumbe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyursila lahu man yaqbidhu al-khumsa, ili apeleke mjumbe atakayekwenda kwake huyu Buraid ibn Husayb ili akampe khumsa. Katika vita Waislamu wanapopambana wakapata ngawira, basi tayari ngawira ile imegeiwa na sheria, hagawi mtu tayari, sheria aya zimeshuka baada ya mzozo uliotokezea kwa maswahaba baada ya vita kutokea. Sasa katika vita vya Badri ikawa haya, nani achukue ngawira hii? Wako waliosema sisi ambao tumefight kupigana na tukawakimbiza maadui tunastahili kuchukua hii. Wako walisema hapana, sisi ambao tulikuwa walinzi wa kumlinda Mtume Muhammad salama, sisi ndio tunastahili kuchukua hii. Wako walisema sisi ambao tulikuwa tunazikusanya mali hizi baada ya maadui kukimbia tukaanza kuzichukua, tunastahiki kuchukua ngawira hii. Ndio wayasalunaka anil anfal kul anfal lillahi war rasul. Ikaja aya zikateremka zikaainisha masuala ya ngawira yatabakia kwamba ni kwa Allah na mtume wake. Namna gani Allah amesema, vipi mtume ameelekeza katika kadhia hiyo. Kwa hiyo ikawa imeelekezwa, kuna mafungu maalum nani achukue na achukue, walilahi khumsa wal rasuli na mfano kama huo. Kwa hivyo sasa huyu katika mapambano hayo akataka mjumbe aletwe kwake kwa ajili ya kuchukua hiyo khumsu. Fajaa Aliyu, akaja Aliyu, waqabada al-khumsa, akachukua ile khumsu ile mali. Thumma ikhtara jariyatan min al-khums, kisha akachagua jariyatan min al-khumsi, Akamchagua kijana mmoja katika ile khumsi yake, wadakhala biha, akaingia kwake. Waqala Buraida, sasa Buraida akasema, wa kuntu ubghidhu aliyan, nami nilikuwa namchukia Ali, wa kad ightasala, na hivi sasa yeye Ali ameshatakasika, maana amekoga. Na pamoja chini anasema wadhalika an Ali lamma khammasa, alipochukua hiyo khumsu, akhadha imra'atan, alichukua katika wanawake 7 katika wale mateka, fadakhala biha thumma kharaja waqtasala, kisha akatoka na kakoga. Kwa nasa nilikuwa nikimchukia Ali, wakati iktasala, lakini ameshakoga. Faqult li Khalid, nikasema kumwambia Khalid, ala tara ila hadha, huoni hili kwa huyu, huoni jambo hili kwa huyu bwana. Falamma qadimna ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sasa nilipokwenda mimi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dhakartu dhalika lahu, hayo mambo yalivyotokezea nikamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama li Buraida, akasema bia Buraida, ya Buraida, atubghidhu Aliya, hivyo wewe unamchukia Ali? Atubghidhu Aliya? Faqultu na'am. Faqala an-nabiy sallallahu la tubghidhuhu, usimchukie, fa inna lahu fil khumsi akthara min dhalika, yeye katika khumsi ana zaidi ya hilo. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine, anna an-nabiy sallallahu qala li Buraida man kuntu maulahu fa aliyu maulahu. Ish maana maula? Kwa mnasaba mazingira haya na namna ilivyotirika maneno haya, nini maana ya maula? Ni maana ya alwali, sayyidi, kiongozi, ama ina maana gani? Ameshaeleza hapo kalima ambayo inaonyesha dhidi, yeye alikuwa anamchukia, kuntu ubghidhu, na Mtume akamwambia wewe unamchukia Ali, yeye ana zaidi ya khumsu katika hilo, kwa hiyo vipi umchukie? La tubghidhu fa inna lahu fil khumsi akthara min dhalika, katika khumsi yeye ana zaidi ya hiyo. Hadithi hiyo akhrajahu Imam Bukhari. Na katika riwaya nyingine sasa ambayo akhrajahu Tirmidhi fi Jami al-Manaqib bab Manaqib Ali, anasema man kuntu maulahu fa aliyu maula, yule ambaye mimi ni kipenzi chake nampenda, basi na Ali naye pia ni kipenzi chake. Ndio maana ya maneno, haina maana ya maula hapa kwa maana ni alwali au sayyidi, kwamba huyu ni kiongozi, haina maana hiyo. Na ukisema tuchukulie hivyo ambavyo wewe au wao wanavyoamini kwamba ina maana ya sayyid, haya mbona nyinyi wenyewe mwathibitisha kwamba Mtume salama katika maisha yake akiwa katika hali ya dhoofu kimaradhi na kibaadhi ya majukumu, kuna mambo akashindwa kufanya kwa nafasi kama kiongozi, anamkabidhi Sayyidina Bakari, simama, elekeza, ongoza, salisha watu. Sasa na yeye amechukua nafasi hiyo. Je, kwa nini jambo hili asimkabidhi Ali wakati tayari ashasema man kuntu maulahu fa aliyu maula? Kwa hivyo ni jambo ambalo linahitaji utulivu mdogo sana, ambao wewe utulie Muislamu, usikubali hadaa hii ambayo inafanywa na hawa jamaa juu ya kuwachukia makhalifa hawa akina Bakar, akina Omar, akina Uthman, kiasi ambacho mtu hayuko tayari kuitwa Omari. Kachukia sana Omar, hata kuitwa Omar. Sasa wewe unachukia hilo, mbona yule Ali mwenyewe ana watu wake ameita Omar, Abakari, Ali, Omar. Sasa wewe unachukia vipi? Haunamfuata Ali wa aina gani wewe? Ni mjadala mzito sana. Kadhia hii Shia anaijengea hoja na mtakaa kweli kweli, hakuachi. Yeye anaamini kwamba Ali ndiye kiongozi, amenyang'anywa madaraka katika nafasi yake, kaporwa na hawa. Kwa hiyo hawa hawastahiki kupewa radhi za Mungu kwa sababu wamefanya haya. Na miongoni mwa hoja zao ni hoja hizi, ziko nyingine tutaziona, lakini hii ni miongoni mwa hoja ambayo inatumika katika kadhia hiyo. Kwa hiyo kuanzia leo Muislamu, kama ulikuwa na utata kwenye kadhia hii, neno maulau hapa kweli Lina maana zaidi ya moja, lakini maana halisi ya munasaba wa mazingira haya ni maana ya maula, kwa maana ya kipenzi, rafiki, si kwa maana ya alwali, kwa maana ya kiongozi au sayyid. Halina maana hiyo katika matumizi ya Mtume katika eneo hili. Na ukikubaliana na wao, basi utata ulikuwepo. Kama neno yake kayazungumza alafu akaanza kutoa ishara kwa mwingine asiye kwa huyu, kwa kuna mantiki gani? Ni wazi kwamba neno maula halina maana ya kiongozi kama ambavyo wao wanavyodai.